Tena kwa kujipata mahali hapa asubuhi ya leo,
We bless the heavens again for finding ourselves in
maana ni kwa sababu mbingu iliamua tukue mahali hapa.
Truly, the heavens decided for us to be in this place
Kila siku,
every day, every hour, every second
kila saa, kila dakika ni zawadi kutoka kwa Mungu.
is a gift from God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mzuri. Siku ya leo ni siku njema ambayo Mungu ametenda kwetu.
Today is a good day that the Lord has done for us.
Ni siku njema ambayo Mungu ameifanya, ni siku ya kipekee kabisa.
It's a very unique day that the Lord has made.
Maana kuna wamoja katikati yenu waliamuka, lakini wengine hawana salama.
For there are those among you who woke up and are not well,
Lakini wewe ulipewa neema
but you were granted the grace
na uhai wa kuishi
and the life to live.
Ndio kwa maana tunasema kwamba siku ya leo ni siku nzuri ambayo Bwana ametenda kwetu.
That is why we say today is a good day the Lord has made.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutakwenda kusimama.
let us stand.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Tutachukua kitabu chetu ambao tulianzisha Jumajana,
And we'll begin with our scripture from last week,
kitabu cha Mtume Paulo Warumi 12:1-2.
the book of Romans, chapter 12, 1 to 2.
Hapo ndipo kunekuya maneno yetu tena.
This is where our message will be found.
Karibu msomaji wetu.
Welcome our reader.
Warumi 12.
Mstari wa kwanza hadi wa pili, kwa jina la Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, pate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Tulijifunza Jumajana
Last week we learned
kuhusu ibada ama ibada ya kweli,
about worship, or true worship.
Na tulifundisha tukasema maana ya ibada.
And we taught saying the meaning of worship.
Tukasema ibada inasemwa katika lugha ya Kiingereza worship,
We said it is called worship in English.
kwa sababu lugha ya Kiswahili iko finyo sana, maneno ni madogo.
For in Swahili the words are a bit limited.
Haleluya.
Amen.
Tukasema hii worship inajigawa kwa vipande viwili, na iko worth na ship.
We said it is composed of two parts, worth and ship.
Tukasema hii ni maana ya heshima na thamani.
And this means honor and value.
Na tukasema maana ya ibada ni kumpatia Mungu heshima
And we say the meaning of worship
kwa sababu yeye ni Mungu.
is to give God honor for he is God.
Hatumupe kwa sababu anatenda,
We don't give it to him for he does,
hatumupe kwa sababu anafanya kitu fulani kwetu, lakini tunamupa kwa sababu yeye ni Mungu, muumbaji wetu anayestahili kuabudiwa.
or because he does certain things for us. But we give him because he is God, our creator who is worthy of worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the name of the Lord, church.
Tukakwenda kuona vipengele vinne
And we looked at 4 points
ambavyo vinakwenda kutusaidia ili tuelewe maana ya ibada ya kweli.
that help us understand the meaning of true worship.
Na tukaona kipengele cha kwanza ilikuwa ni kujisalimisha kwa Mungu.
And we said the first one was to surrender yourself to God.
Tukaona kipengele cha pili ilikuwa ni kutambua dhambi
And secondly, it was to recognize sin
ama kujutia dhambi.
or to repent of sin.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na leo tutakwenda kuingia katika kipengele cha tatu na cha nne,
And today we'll touch on the fourth and the last points
na tutakwenda kuona matokeo ya ibada ya kweli.
and observe the result of true worship.
Kwa hiyo maandiko yanatuambia kwamba
Scriptures tell us,
Paulo anasema, basi ndugu zangu,
Paul is speaking, saying, therefore, my brothers and sisters,
nawasihi kwa huruma ya Mungu,
I urge you in the view of mercy of God
itoweni miili yenu
to offer your bodies
kuwa dhabihu takatifu iliyompendeza Mungu.
as a living sacrifice, holy and pleasing to God.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the name of the Lord.
Ukiangalia hapa,
If you observe here,
Paulo alitamani kanisa la Rumi
Paul wanted the Church of Rome
litambue maana ya ibada,
to understand the meaning of worship,
lijue maana ya ibada kikamilifu.
to know the meaning of worship in fullness.
Na ndio kwa maana tulisema kwamba
And that is why we said
huwezi kuwa na ibada na unashindwa kusarenda maisha yako kwa Mungu.
you can't have worship if you fail to surrender your life to God.
Ile kutoa mwili wako kuwa dhabihu
Offering your body as a living sacrifice
ni kujitoa wewe wote, maana mwili hauwezi kuwa mwili bila roho.
is offering your whole self, for the body can't be the body without the soul.
So moyo wako ukajaa na ibada,
So if your heart is full of worship,
mwili wako wote nao utajaa ibada, utasarenda.
your body will surrender as it's full of worship.
Ina maana hali yako yote, mivalio yako, mwonekano wako wa nje unatokana na kile kiko ndani yako.
It means your character, your dressing, your outward appearance. It originates from what is inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Maana hata tukikwambia kwamba ufanye hiki, tunakupa sema vala hiki,
For even if we tell you, we give you an instruction on how to dress,
kama akiyatoka ndani ya moyo wako, utaona kama tunakusumbua.
if it doesn't come from the heart, you will think that we are troubling you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Utaiona kama tunaweka sheria fulani lakini haitoki ndani yako.
You will think that it's just a law because it doesn't come from within.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio kwa maana akasema na hii sura yake ya pili hapa nani 12 Roma,
That is why in Romans 12,
aseme kwa ajili ya hiyo sasa hii inakuwa sasa ndio result ya hii ya kwanza.
he says, which is the result,
Mgeuzwe nia zenu
that you be transformed by the renewing of your mind,
ili mupate kufanya mapenzi ya Mungu.
that you can test and approve God's will.
Maana hiyo ndiyo ibada ya kweli.
For this is the true and perfect worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona hii sura ya kwanza na hii ya pili,
If you look at the first and second verse,
Paulo anamaanisha kikamilifu kwa hii sura ya pili kusema kwamba haiwezekani mtu ama muumini kuwa na ibada asiyogeuzwa nia yake,
Paul is speaking deeply in the second verse, saying, it's not possible for a person to have worship if they have not renewed their mind, if they have not transformed their thinking
asiyebadilisha fikira yake ili imgeukie Mungu.
to mimic that of God.
Biblia inasema kwamba wale wote waliompokea
The Bible says, all those who received him, he gave them the power
aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu aliye hai.
to be made children of the living God.
Sio wale waliozaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, lakini wanazaliwa kwa mapenzi yake Mungu peke yake.
Not those born of natural descent, but born of God himself.
Hawa watu ina maana kubadilisha nia
It means to be renewed of your mind is to be moved from one place and taken to another destination.
ni kuhamishwa kutoka sehemu hii na kupelekwa sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama mtu hajabadilisha nia zake, maana hiyo ni maamuzi sahihi.
If a person has not renewed their mind, for this is a decision you make.
Huwezi kubadilisha nia kama haujaamua sahihi.
You can't renew your mind without deciding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiamua sahihi, Unasema mimi natamani kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
If you decide today, And say, I desire to worship God in truth and spirit.
Ina maana unahamishwa tayari na unapelekwa mahali pengine.
It means you are being chained and taken into a different place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kwa hiyo ibada
Therefore, worship,
ni jambo nzuri sana kumwabudu Mungu.
it is a very good thing to worship God.
Na hiyo ndio lengo kubwa ya Mungu kukuumba wewe mwanadamu.
And this is the true purpose of God creating you.
Maana Mungu angilipenda ungeitwa miti,
For if God wished, you would have been called a tree.
ungeitwa mnyama.
You would have been an animal.
Lakini kwa hivi vyote alivyoviumba Mungu, hakukupatikana atakayefanana na ye Mungu.
But in everything God created, there was not one who looked like him.
Ndio kwa maana aliumba mwanadamu kwa sura yake, kwa sababu amfanane yeye.
That is why he made mankind in his image, that he can be in his likeness.
Ile kufanana na Mungu ni tabia ya Mungu.
To look like God is the nature of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufanana na Mungu ni kubeba ile sura ya image ya Mungu ndani yako, na ile image ya Mungu inatoka nje.
To look like God is to take on the image of God inside of you. And the image of God reveals outside.
Hapo unaitwa wewe unamwabudu Mungu katika roho na kweli.
And there you are called a true worshiper, worshiping in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa wa Bwana.
Praise the Lord, beloved.
Kwa hiyo kipengele chetu cha tatu ama ni cha kwanza leo
Therefore, our third point, which is our first today,
kinasema kwamba
says
kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
to serve God with diligence.
Kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
To serve God with faithfulness.
Ibada ya kweli
True worship
ni pale mwanadamu muumini
is when a believer, a person,
anaenda kumtumikia Mungu kikamilifu ama kwa uaminifu.
serves God faithfully with faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia yangu inasema hivi katika kitabu cha Wakolosai
My Bible says this in the book of Colossians
3:23
3:23 to 24.
24. Inasema hivi: lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo wote, kama kwa Bwana, wala si kwa mwanadamu.
It says this: whatever you do, do it with all your heart, as unto the Lord, not for men.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali kazi yako, huduma yako uifanye kwa upendo.
But your works, your ministry, you must do it with love.
Ndiyo ibada itakayompendeza Mungu.
That is a worship that is pleasing to God.
Ndiyo kazi itakayompendeza Mungu.
That is a work that pleases God.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the name of the Lord.
Ukaenda kuangalia hapa Paulo anaandika Wakolosai,
When you look at this scripture, Paul writes,
inaonekana kwamba kulikuwa udhaifu fulani.
it is seen that there was a kind of weakness.
Kulikuwa udhaifu fulani wa kuangalia pengine mtu wa kufanya ama alifanya.
There was a kind of weakness to observe the deeds of people.
Lakini Biblia yangu inasema hapa, lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo wote, kama mnavyomfanyia Bwana, sio kwa mwanadamu.
But my Bible tells me this, that whatever you do, do it all with all your hearts, as unto the Lord, not for men.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Kumtumikia Mungu kwa uaminifu ni kufanya kazi ya Mungu, kuiweka kama ni jukumu lako unalomfanyia Mungu.
To serve God faithfully is to do the work of God, to make it as your responsibility that you are working for God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni sawasawa na mzazi
It's compared to a parent
asiyepigia watoto chakula,
who does not cook food for their children.
anakuwa na devoir kusema kwamba watoto wangu wana njaa.
They know that their kids are hungry.
Yule mzazi hawezi kuwa na amani kama watoto hawajakula.
That parents will not have peace if their children has not eaten.
Hatafanya jitihada zote ili afanye kupikia watoto wakule.
They will do everything in their power to bring food for their children.
Ndivyo mtu anayemtumikia Mungu kwa uaminifu anahakikisha anafanya majukumu yake kikamilifu kwa kumtegemea Mungu yeye aliyempa majukumu hayo.
That is how a person who serves God faithfully ensures to carry their responsibility with faithfulness and depending on God who gave them that responsibility.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bila kuangalia mwanadamu wowote.
Without looking at other people.
Maana ndiyo ibada ya kweli.
For that is true worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia mfano wa Martha na Maria.
We see the example of Martha and Mary.
Luka 10:38 mpaka 42.
In Luke 10:38 to 42.
Utaona wakati Yesu Kristo
You see the time Jesus
aliingia katika nyumba ya Martha na Maria,
entered the house of Martha and Mary.
na hao walikuwa wadada zake na Lazaro.
They were the sisters of Lazarus.
Umoja, Martha alishughulika sana na kupika chakula.
Martha was busy with cooking food.
Alikuwa busy sana na maisha haya ambayo tunayaona.
She was busy with the life, with life.
Lakini Maria akakaa miguuni pa Yesu Kristo ili apate kusikiliza Yesu anasema nini.
But Mary sat on the feet of Jesus to hear what Jesus was saying.
Na huyu Martha, kwa sababu akili yake ilikuwa inadepende sana na vitu vya dunia na shughuli za maisha, akaenda kumwambia Yesu,
And Martha, because her mind was so focused on the things of this world and the responsibilities of the world, she told Jesus, she said to Jesus,
Yesu, hebu ambia ndugu yangu ananichosha.
tell my sister she's tiring me.
Kumbi seka ikuanzaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua wadada wa mama wakikala nyumba moja kisa wanakuwa na seka.
You know, when young ladies sit together, they have issues saying, if this one didn't wash the dishes, I won't do it.
Mie kama sitafanya akufanya akusukula masani na zamani kote ilikuwa ni hivyo hivyo.
Even in the past, it was the same way.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Martha naye akasema, Yesu, tangu nilianza kuchoka na kazi, kukupikia, kufanya nini, lakini ndugu yangu iko tu pale miguuni pako anakusikiliza.
And Martha said, Jesus, I've been cooking and doing this, but my sister is just at your feet listening.
Umwambie akuye kunisaidia.
Tell her to come and help me.
Lakini Yesu akamwambia, Martha, ndugu yako amechagua fungo nzuri.
But Jesus said to her, your sister has found something good.
Maana ili fungo amelichagua halitaondolewa kamwe.
For what she has chosen will never be removed.
Halitaondolewa kamwe.
Will never be removed from her.
Yesu hakusema kwamba Martha asifanye kazi.
Jesus didn't stop Martha from working.
Yesu hakusema kwamba Martha asifanye kazi.
Jesus didn't say Martha to not work.
Lakini alitamani kusema balance maisha.
But he wanted to say to balance life.
Balance, mupatie Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake.
Give Caesar what is his and God what is his.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana hautabakia kanisani aseme mimi nitabakia hapa miaka tii na unashindwa kutafutia familia.
Because you won't stay. You won't stay in church years and years and fail to tend for your family.
So, lazima ubalance maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili.
You must balance your spiritual life and your physical life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Maana Martha yeye alitia maisha yake yote, akatia kama mu business gani, I don't know.
For Martha put all her life in certain businesses.
Alikuwa chifu wa kupiga.
She was the chief in cooking
Amen. Lakini anasahau kama kuna hii anapata opportunity, anapata ile fursa ya Yesu kuingia nyumbani mwake, kuliko kwanza nimsikie huyu mtu.
and forgot that she received a huge opportunity that Jesus entered her house instead of first listening to him.
Lakini yeye akahangaika na shughuli za maisha.
But instead she was troubled with the troubles of life.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Malgré tunatafuta maisha, malgré tunaenda kazini wapendwa, malgré tunafanya kazi gani, vya Mungu abikuwake na excuse.
Though we are looking for a good life, though we go to work, though we work diligently, the things of God carry no excuse.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Unaweza kukamata excuse kwa mambo yako, aseme mie niko natumika, mie niko kutumika kutaisha leo.
You can bring excuses about work. Work will not end today.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jukumu letu halitaisha leo la maisha, lakini inaomba kupanga ratiba, kupanga wakati.
Our responsibilities of life will end today. But you must plan your schedule, plan your time.
Wakati huu ni wangu wa hivi, wakati huu nitaenda kukazi, wakati huu na siku hii nitamwabudu Mungu, wakati huu na hivi na hivi.
This is my time to do this. This is my time to go to work. At this time, I will worship God.
So ukipanga ratiba ya maisha, maisha yako yatakuwa vizuri zaidi.
At this time, this and that. When you plan your schedule, Your life will go well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Martha, hii mfano ukiangalia kiundani imetufundisha vitu vikubwa.
Martha, when you look at this example deeply, it teaches us great things.
Haleluya.
Amen.
Maria alikaa miguuni mwa Yesu, akatamani kupokea kwa Yesu.
Mary sat at Jesus' feet and desired to receive from Jesus.
Yeyote anayebaki miguuni kwa Yesu, akitaka hekima ya Yesu imsaidie, akitaka hekima ya Yesu imuongoze, maisha yake haitabaki vile ilivyo.
Whoever sits at the seat of Jesus and desired the wisdom of Jesus and desires the wisdom to guide, their life will not remain the same.
Maisha yake itakwenda kubadilika, iwe maisha ya kiroho ama ya kimwili, lazima ibadilike.
Their life will be transformed, whether spiritual or physical. It must transform.
Maana Yesu anasema kwamba mali na vyote vyote ni mali yake yeye Mungu.
For Jesus says, everything is the wealth of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huwezi kukamata kazi ya Mungu unaweka excuse mkazi ya Mungu, na wakati kazi yako haiweki excuse.
So you can't take the work of God and bring excuses when you don't bring excuses on your own job.
Ni vitu ambavyo viko tofauti.
These are different things.
Hiyo ni kukosa ibada, wapendwa.
That is lacking true worship, beloved.
Mungu ndiyo namba moja ndani ya maisha.
God is the first priority in life.
Biblia inasema kwamba msikuwe na miungu mengine ila mimi tu.
The Bible says, have no other God except for me.
Ina maana katika mambo yote muweke Mungu kuwa namba moja, na ndipo maisha yako itakwenda kubadilika.
It means that in all things, make God your priority. And that's when your life will change.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana wapendwa.
Praise the name of the Lord, beloved.
Haleluya.
Amen.
Mimi kuna watu ambao wanakuyaka wananishangaza sana, au ndugu zetu wa dini ya pili wa Kiislamu.
There are people who amaze me. Is people
Wapendwa, wananishangazaka sana kwa imani yao.
who practice Islam amaze me by their faith.
Muislamu akiwa kwenye huduma ya, akiwa kwenye kazi, muda wake ukifika wa kusali, anaamua kuacha vyote, anaenda kukunja magoti.
When a Muslim is at work and their time has come to pray, they will leave everything and get on their knees.
Sio ni mimi tunaona kama ama ni watu wote wanaona.
Is it just I who has observed this?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa ni siku ya kumwabudu, anaamua kuacha vyote aende kumwabudu kwanza Mungu.
And if it's a day of worship, they would decide to leave everything and go worship.
Juu anajua kumwabudu Mungu ndio kutampatia vyote benye iko natafuta.
For they know worshiping God is what will grant them everything they need.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the name of God, Church of God.
Kwa hiyo kumtumikia Mungu kwa uaminifu, haleluya, ni maisha ya mtu ya kila siku.
Therefore, serving God faithfully, it is a daily life.
Uko nafikiria kazi ya Mungu, uko nafikiria kusaidia kazi ya Mungu, uko nafikiria kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
You are contemplating on the work of God. You're contemplating on how you can help the work of God, on how you can do the work of God faithfully.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza bibi, nani anasema hivi?
Amen.
Kuna kauli moja
Listen, there's one thing that says
ambayo inakuwa inanishangaza sana.
that always amazed me.
Mungu anasema mimi nawapenda wote wanipendao,
God says, I love those who love me,
na wanaonitafuta kwa bidii wananiona.
and those who seek me diligently will find me.
Hebu imagine, angalia ile neno.
Imagine that word.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Ina maana kwamba ukijifanya busy kwa Bwana,
It means if you make yourself busy for the Lord,
na yeye atajifanya busy kwako.
God will also become busy for you.
Haleluya. Malgré yeye ni Mungu wa huruma, lakini anatembea na kanuni zake.
Though he is a merciful God, but he works with his principles.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatembea na kanuni zake.
He operates along with his principles.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, Church of God.
Haleluya.
Amen.
So tunaona hii mfano wa Martha na Maria inatusaidia kabisa. Mimi kwangu inanisaidia.
We see this example helps us tremendously
Amen. Kwa sababu inatupatia ile moyo ya kumtanguliza Mungu katika mambo yote.
because it gives us the heart to put God forth in all things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza kanisa, nikwambie Mkristo.
Let me tell you, church,
Tulisoma Ufunuo pale, Ufunuo 4:8-11.
we read Revelation 4:8 to 11.
Utakuta hapa viumbe wa mbinguni wanaanguka, wanamwabudu, wanafanya nini? Hii yote hii wanafanya kazi ya Mungu.
And there you see spiritual beings worship. All this they're doing the work of God.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema sema hawapumziki 24/7.
The Bible says they don't tire 24/7.
Haleluya. Ina maana katika hizi siku 7, kila siku ina masaa 24.
It means that in these 7 days, every day has 24 hours.
Lakini wao wanavua taji zao, wanaanguka, wanamwabudu, wanamwimbia.
But they put down their crown and they go down and they worship, singing songs.
Huku ni kumtumikia Mungu.
This is serving God.
So huwezi sema kanisa mimi naenda mbinguni
You can't say as a church I'm headed to heaven,
na hapa unashindwa kumwabudu Mungu kikamilifu.
and yet here you fail to worship God truthfully.
Maana mbinguni kuna kazi ya kumwabudu tu.
For in heaven there is the work of worship.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbinguni kuna kazi ya kumwabudu.
In heaven is the work of worship.
Usipoweza kumwabudu Mungu hapa, na mbinguni hautaweza kumwabudu.
If you can't worship God here, in heaven you won't be able to worship him.
Maana ndiyo kazi iko mbinguni.
For this is the work that is in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pale wanasimama maserafi, wanaanguka, wanashimama, wanasujudu, ukiangalia ile ni kazi yote wako wanafanya.
Where the seraphims worship and bow down, you see that is the work they are doing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kazi wanamwabudu Mungu.
It is a work they are worshiping God, worshiping God.
Wanamwabudu Mungu ni kazi.
It is a work.
Ndivyo maisha ya muumini inaomba iwe maisha inayomwabudu Mungu kwa kumtumikia Mungu kikamilifu.
That is how the life of a believer must be a life that worships God.
Maisha yako, msemeo wako,
Your life, your speech,
mionekano yako ionekane unamtumikia Mungu kikamilifu.
your appearance must show that you serve God truthfully.
Ionekane wewe unamtumikia Mungu kikamilifu.
Must demonstrate that you serve God.
Haumtumikie mwanadamu, ni Mungu.
You are not serving man, but God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma yako ionekane ni Mungu unayetumikia.
Your ministry must reveal that you are serving God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na kuja kumwabudu Mungu, kuja kanisani kama vile unakuja, unamtumikia Mungu.
Along with worshiping God, come to church as you come. You serve God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Usichoke mpendwa, mpaka Yesu arudi.
Do not grow weary, beloved, until the return of Jesus, till Jesus comes back.
Mpaka Yesu arudi. Sitakwambia sema atakuja leo, kama vile manabii wa uongo huko wanadanganya watu, wanasema, wanapandisha mikono waseme Yesu anakuja leo, tariki 20 na hivi anakuja.
I won't tell you he'll come today. As false prophets deceive many, lifting up their hands saying Jesus is coming. On this month he's coming.
Biblia inasema hata malaika mbinguni hawajui saa.
The Bible says even the angels know not.
Lakini ninachokuambia, endelea katika kumtumikia Mungu kikamilifu.
But what I tell you, continue to serve God faithfully.
Endelea kumtumikia Mungu kwa haki na kweli.
Continue to serve God in truth and spirit.
Endelea kumwabudu Mungu kwa haki na kweli.
Continue to worship God in truth and spirit.
Ukisubiri siku moja Yesu atakuja.
Awaiting for one day Jesus will come.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usiache kumwabudu Mungu.
Amen. Therefore, don't stop worshiping.
Usiache njoo kanisani.
Don't stop coming to church.
Usiache kumtolea Mungu.
Don't stop offering to God.
Usiache kufariji wengine.
Don't stop encouraging others.
Usiache kusaidia watu.
Don't stop helping people.
Usiache mpendwa, mpaka Yesu arudi.
Don't stop, beloved, till the return of Jesus.
Hakukute kwa kazini na atakuja kukulipa taji ya utukufu, taji ya umilele, kwa sababu unamtumikia Mungu.
May he find you working and he will repay you eternal crown of glory, eternal crown, for you are serving him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Maana fungo unayochagua ya kuja kanisani ni fungo nzuri.
For what you've chosen to come to church, it is a good thing
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao haitaondolewa.
that will not be removed.
Hata mkizazi chako hautaondolewa.
Even in your descendants shall not be removed.
Na kwa kana kauli mwana napenda kushauria wa mama.
I always like to advise women this.
Ukiona mtoto yuko nakuja kanisani, mshukuru Mungu.
If you see a child coming to church, thank God.
Ule mtoto hata kama dunia, maana tunajaa katika dunia ya dhambi, hata kama dunia inaweza kumchanganya kwa vipindi fulani, lakini ile neno ambaye uliipanda kanisani ndani ya ule mtoto itamrudiliaka siku moja na atakuwa mtoto mzuri.
That child, though we live in the world of sin, and the world can deceive them and influence them, but the word that you planted in their heart will one day return to them, and they will be a good child.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuona pointi yetu ya 4
We see our fourth point,
ambayo leo ni ya pili,
which is our second for today,
ni huruma na upendo wa Mungu.
is God's love and compassion.
Haleluya. Huruma na upendo wa Mungu.
God's love and compassion.
Kwa huruma ya Mungu
By the compassion of God,
ndipo tunajipata hapa mimi na wewe.
that is why we find ourselves here today.
Na upendo wa Mungu
And the love of God
ndipo inatufanya sote tuwe familia moja.
is what enables us to be a family.
Na ndio ile tulifundishwa jana na mchungaji,
And that's what we were taught yesterday by the pastor.
umoja wa kiroho.
Unity of the Spirit.
Haleluya.
Amen.
Kwa huruma ya Mungu na upendo wake tumefanywa kuwa na umoja katika Kristo.
By the mercy and love of God, we are made unity with Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na inatupasa hii huruma na upendo tuigawe kwa watu ama kwa sisi kwa sisi.
And this mercy and love must be shared.
Maana Mungu alitupenda sisi, lazima na sisi tupendane.
For our God so loved us, we must also love each other.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Yohana wa kwanza 4:20 inasema kwamba mtu akisema ninampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo.
1 John 4:20. It says this: whoever claims to love God, yet hates a brother or sister, is a liar.
Haleluya. Ukiangalia hii kauli,
If you look at this scripture,
ukisema kwamba unampenda Mungu
if you say that you love God,
na uko unachukia ndugu yako,
but yet you hate your brother or sister, you don't love God or worship Him.
hapo hujampenda Mungu, aidha hujamwabudu Mungu. Maana chanzo na source ya kila kitu ni kumwabudu Mungu.
For the origin of everything is worship.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini lazima ibada yako iwe na huruma.
But your worship must carry compassion.
Uoneshe huruma, uoneshe huruma kwa upendo kwa watu.
You must show compassion and love to people.
Na roho hiyo ni roho ya msamaha.
And the Spirit is a spirit of forgiveness.
Ni roho ya msamaha.
It's a heart of forgiveness.
Muumini asipokuwa na roho ya msamaha, huyo muumini hajamwabudu Mungu katika roho na kweli.
A believer who doesn't have a heart of forgiveness, this believer doesn't worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Maana katika mioyo yetu hakutaingia maibada mbili.
For in our hearts there can be two worships.
Ibada ya chuki ikakaa ndani yako, ibada ya upendo inatoka.
If you have a worship of hate, love will be removed.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Inatupasa tujenge msamaha.
We must build forgiveness.
Tuwe watu ambao wanajua kusamehe watu.
Be people who know to forgive others.
Hiyo ndiyo ibada ya kweli.
That is true worship.
Maana Yesu amesema kwamba
For Jesus says,
mimi nimewapenda nyinyi na nyinyi pendaneni.
I love you, and so love each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pendaneni.
Love each other.
Pendaneni.
Love each other.
Aseme huyu ni wa hivi, huyu ni wa hivi.
This one is from this place. This one is like this.
Hakuna huyu ni wa hivi.
There is no this one is like that.
Hakuna Myunani wala Myahudi.
There is no Jew or Gentile.
Hakuna mtoka Zambia ama mtoka Tanzania.
There is no coming from Zambia or Tanzania or one from Texas and Missouri.
Hakuna mtoka Texas ama mtoka Missouri. Sote ni wana wa Mungu aliye hai.
But we are all children of the living God.
Tumefanywa hapa kwa huruma ya Mungu.
We have been made by the mercies of God.
Tumefanywa kwa huruma ya Mungu.
We have been made by the mercies of God.
Tumefanyika kwa neema ya Mungu wenye haki.
And we are made by the grace of God.
Hakuna mtu alichangia chochote, lakini ilimgharimu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya kutupatanisha sote kwa pamoja.
No one added anything. But Jesus died on the cross that he can reconcile us together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata jana niliongea nikasema siku hizi kanisa linakuwa na mashabiki kuliko waumini wa kweli.
And yesterday I spoke saying, today the churches have fans instead of true believers.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema siku hizi kanisa linakuwa na mashabiki
I said today churches have fans
kuliko waabudu halisi wa kweli.
instead of true worshipers.
Nikisema mashabiki, yani wao wanashabikia kwa sababu wanakuwa wafanatisme wa mtu ama wa kitu.
When I say supporters and fans, they're just supporters. They become fans of other people or things.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa sababu huyu mtu ninaye urafiki.
Because this person I have friendship with,
Kwa sababu huyu mtu ninayemjua.
because this person I know them, because we came from this place together, even if that person does something wrong,
Kwa sababu nilitoka naye sehemu fulani. Hata kama yule mtu akikosea, mradi umuone anatoa huduma mbele yako, unapiga makofi na kushangilia mshabiki.
if they do ministry, you worship them and you clap because of,
Lakini auangalie auangalie kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
but you don't see worshiping God in truth and spirit.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Kristo, waumini wanaomwabudu Kristo wanakaa kwa umoja kama vile tulifundishwa jana.
The church of God, believers who worship Jesus, sit in unity.
Wanakaa kwa pamoja na upendo, wanaonesha huruma ya Mungu, wanakuwa watu wanakuwa na roho ya upendo, wanakuwa watu wanakuwa na roho ya huruma, wanapenda watu wote bila kubagua mtu.
They dwell in togetherness and love. They demonstrate the mercy of God. They are people with the heart of love. They are people with the heart of mercy. They love people without discriminating.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Bwana tusaidie.
May God help us.
Bwana tusaidie kanisa.
May God help us, church.
Tutoke kwenye ushabiki wa, tutoke kwenye kushabikia kama wachezaji wa kabumbu.
Let's come from being supporters and being fans as people who play soccer.
Wachezaji wa kabumbu wakiona wanacheza kabumbu, kama atakuwa na timu ile timu wanaita kama timu ya Yanga kama hapa.
When fans of soccer players, if they have a team, amen, and others are from Yanga or Simba team, if the Yanga win, you'll see others clap and hate the other team.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wa timu ya Simba. Wale wa Yanga wakapiga wa timu ya Simba, wale wanakuwa makofi na kuchukia wengine. Kanisa sio hivyo.
The church is not so.
Kanisa ni wana wa Mungu waliozaliwa kwa vidonda vya Yesu, waliotoka kwa vidonda vya Kristo Golgotha.
The church is composed of people of God who were born from the wounds of Jesus, who came from the wounds of Jesus on Golgotha.
Kanisa ni watu wanaomwabudu Mungu katika haki na kweli.
It is people who worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kama tuseme kuna habari ya nyimbo.
There is this story of a song.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Kunatokea nyimbo inakuya, tujue kama ni ya Kirundi.
A song comes, let's say it's in Kirundi.
Nitajiforce paka niimbe Kirundi.
I will try my best and sing it in that language.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitajiforce hata sikijue kusema ndaimba.
Even if I don't know how to speak it, I will sing.
Akisema urakoze, amesema urakoze cyane.
If they sing that song, I will sing it.
Lakini sijue nitajiforce niimbe.
I will force myself to sing it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni lugha ya Kibembe, hata kama sijue vizuri, nitajiforce niimbe ile wimbo.
Amen. If it is Kibembe, even if I don't understand the language, I will force myself to sing the song.
Hata kama sitafungula kinywa vizuri, nitapiga hata makofi mimi nacheza.
Even if I won't open my mouth, I will even clap and dance.
Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni Francais ama Lingala ama Kiluba, lugha yoyote, ama Kivira, Kifulero, nitajiforce mpaka na mimi nibebe ili harmoni nisipitwe ile siku.
Amen. If it is in French or Lingala or Chiluba, any language, I will force myself that that day I don't miss out.
Lakini kwa sababu ya ushabiki, kama ni wimbo unaimbiwa wewe hautaki ule wimbo, unabakia huko na tonola macho huko na unakuwa unaangalia tu sasa, jamani tuimbe.
But because of fans and support, if a song is sung that you don't like, you stay looking at people. You stay looking. People sing.
Unakuwa unaangalia sasa kwa sababu ni wimbo ambaye haukupenda.
You just start observing because it's a song you don't like.
Unataka paka kuimbia wimbo wenyewe unapenda.
You want them to sing just a song that you like.
Sasa mkanisa mkuwake hivyo kenye unapenda.
And in church, it's not just the things you like.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nielewe vizuri watu wa Mungu.
Amen. Understand me, people of God.
Mkanisa mkuwake kenye unapenda.
In the church, it's not about what you like.
Mkanisa mnakuwaka upendo.
In the church, there is love.
Maana upendo unavuta vyote.
For love covers all.
Upendo unasitiri vitu vyote.
Love covers everything.
Hata kama ukipende utakikula hivyo hivyo.
Whether you like it, you will eat it like that.
Kama vile Mungu alimwambia Ezekieli, kitabu hiki ni kichungu, kula hicho hicho.
Just as God told Ezekiel, he said, this Bible is bitter, but eat it just so.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoanza kukula, kusema, kuimba, utaanza kusikia utamu wa Mungu unaingia ndani yako, kwa sababu moyo wako una upendo.
When you start to eat same, you'll begin to feel the sweetness of God inside of you. For your heart carries love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Unajua kama ukijijengea kitu ya chuki kwenye moyo,
You know, if you build hate in your heart, you'll never receive blessings in the church.
hautapataka baraka hata siku moja mkanisa, kwa sababu tayari moyo wako una chuki.
For already your heart carries hate.
Bwana Yesu aturumie.
May God show mercy.
Na huyo ni ujanja wa shetani wapendwa.
And this is the craftiness of the enemy.
Sisi ni waabudu halisi.
We are true worshipers.
Tunamwabudu Mungu kwa haki na kweli.
We worship God in truth and spirit.
Hatukuja kumwabudu Mungu tu kwenye hekalu.
We don't just worship God on the altar and not just on the mountain.
Hatukuja kumwabudu Mungu kwenye mlima kama yule mama Msamaria alisema.
As the Samaritan woman said, we worship the God of heaven, who his name is love.
Tunamwabudu Mungu wa kumbingu ambao jina lake ni upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu ukichukia kitu, hata neno la Mungu linalolihubiri hapa, ukikiwa na roho ya chuki na mimi mchungaji wako, hauwezi ukalisikia neno nitakwambia.
Because if you hate something, even the word that is preached today, if you carry the heart of hate, even I, the pastor, you'll never listen to anything I say.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata ningejitahidi je kwenye magoti ninaomba, lakini hautalisikiaka hata siku moja.
Even if I try my best on my knees and prayers, you'll never receive from me even one day.
Utaona niko na kuumiza kwa sababu upendo hauna ndani yako.
You will feel that I'm hurting you, for there is no love inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kanisa sio katika hiyo hali.
Therefore, church should not be in this way.
Kanisa ni watu wanamwabudu Mungu katika haki na kweli.
Church is people who worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa ni watu wanakuwa na communication.
Church is people who have communication.
Kama vile Maria alijikomunike na Yesu.
Just as Mary communicated with Jesus.
Hakukuwake umoja na upendo bila communication.
There is no unity in love without communication.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumtake Bwana na nguvu zake.
Let's seek God in his power.
Tumtake Bwana na nguvu zake.
Let's seek God in his power.
Mhubiri wa jana alisema kwamba wapendwa, mkiwa na upendo, wapendwa, mkiwa wanyenyekevu, mkiwa wapole, mkiwa na uvumilivu, mtaona jinsi Mungu atafanya vitu vya ajabu hapo.
The preacher yesterday said, beloved, if you have love, beloved, if you have humility, if you have gentleness, if you have endurance, you will see what God will do.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu iko natuma neno kila siku limoya, ana sababu.
If God is sending the same word every day, he has a reason.
Ana sababu.
There is a reason.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoke kwenye ushabiki.
Therefore, let's stop being fans.
Hii haina time ya kuwaste time tena.
This is not time to waste.
Haleluya.
Amen.
Hakuna wakati wa kupoteza.
We don't have the time to be wasting time.
Unakuja kanisani miaka kisha Yesu anakuambia ondoka sikujui.
You come to church for years and Jesus says, I don't know you.
Unaona ile ni vitu vya lazima.
Do you think that's a regular thing?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo sio time ya kuwaste.
It's not, there's no time to waste.
Maana vitu vyote ambao Biblia inasema katika Mathayo 24 juu ya ujio wa Yesu Kristo tayari vimekwisha kutimia.
For everything, the Bible speaks about the coming of Jesus in Matthew. Already has been accomplished.
Tuko na viona kwa macho.
We are seeing it with our eyes.
Jenga upendo wako, mwabudu Mungu katika haki na kweli.
Build love. Worship God in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dunia yote inakuwa vilio.
This world is full of mourning.
Kila fasi vilio.
Everywhere mourning.
Angalia nchi ya Tanzania ambayo tulijivunia sana ni nchi ya amani.
In Tanzania, we boast as a nation of peace.
Angalia kisi shetani anapanda chuki tu inabomoa nchi yote.
You see how the enemy has planted hate that's destroying the country.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Juu ya chuki tu ya mtu mmoja inabomola nchi yote inabomoka kwa kukosa amani.
Because of hate, it's destroying the whole country.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tumtake Mungu hatusaidie wapendwa.
Let's seek God to help us, beloved.
Tuwe waabudu halisi, abudu kabisa, wanamwabudu Mungu katika haki na kweli.
Be true worshipers. Worship him in truth and spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Maisha yako yote, yote mahali unapoenda,
Your whole life, wherever you go, serve God with faithfulness.
mtumikie Mungu kwa uaminifu. Amen.
Amen.
Tumikie Mungu kwa uaminifu.
Serve God with faithfulness.
Tabia yako, maisha yako, tumikie Mungu kwa uaminifu.
Your life, serve God with faithfulness.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuangalie matokeo tumalize.
Let's look at the results and conclude.
Haleluya. Matokeo ya kwanza ya ibada ya kweli
The results of true worship
ni hali ya tabia yako kubadilika.
is the transformation of character.
Amena.
Amen.
Ndipo alisema badilisheni nia zenu.
That is why he said, renew your mind.
Hii tabia haiwezi kubadilika kama wewe usiotaka ibadilike.
You can't renew and change your character if you don't want it to change.
Maamuzi unaweza kuichukua leo ndio inaweza kubadilisha maisha yako yote.
The decision you make today can change your whole life.
Kwa hiyo hakikisha ufanye kazi.
Therefore, ensure that you work.
Ufanye kazi, ubadilishe nia yako kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu.
Ensure that you work and change your mind by reading the Word of God and prayers.
Ubadilishe ile nia yako, bila venye ulikuwa unafikiria njo vya Mungu, tosha vile, kamata vitu vya kimungu.
What you used to think, remove them and start thinking the things of God.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Hata mentality ile ya kimila isiyompendeza Mungu, badilisha ile nia ya mentality ya kimila ya kipagani.
Even traits that do not please God, begin to change those pagan ways and look unto Jesus.
Umwangalie Yesu Kristo. Maana kuna mila zingine zinatokana na wababu wale wabilumbu walikuwa wanaabudu.
For there's certain traditions that come from gods that were worshipped, not the tribes of God.
Hazitokani na mila za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha nia yako.
Begin to renew your mind.
Haleluya.
Amen.
Badilisha nia yako.
Renew your mind.
Umwangalie Yesu, badilisha tabia yako.
Look unto Jesus, change your character.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Na hii ni matokeo ambao wale wanaomwabudu Mungu, hata kama walikuwa na hali gani, wanapoanza kusarenda mbele za Mungu na kumwabudu Mungu mwenyewe anachukua ile nia yao, anaanza kuibadilisha pamoja na mili yao.
And this is the result of those who worship God, though they had a certain character, when they surrender it all to God and worship, God starts to transform their mind, meaning your traits, your character is transformed.
Yaani ni tabia yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile mwanamke ule Msamaria, wakati aliposikia neno la Mungu, Yesu aliposema naye, nia yake ilibadilika.
Amen. That is what the Samaritan woman, when she heard the voice, the word of God, when Jesus spoke to her, her mind was renewed.
Na pale pale akaenda mjini na kuambia watu.
And there she went to the city telling people.
Na wale watu wakakuja kumuona Yesu.
And people came to see Jesus.
Na katika wakati ule hakukuwa ile relationship.
And at the time there was no relationship.
Bwana Yesu asifiwe. Samaria na Wayuda hawakuwa wanapatana.
The Jews and Samaritans did not get along.
Lakini yule mwanamke alivunja ile utaratibu kwa sababu alikutana na Masia.
But the woman broke that principle because she met with the Messiah.
Alikutana na neno la Mungu likabadilisha fikira yake.
She met with the word that changed her mind.
Akakuwa mtumishi wa Mungu, evangeliste mkubwa.
And she became a servant of God, a great evangelist.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni yeye alipeleka injili wa kwanza Samaria.
It was she who brought the gospel to Samaria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kulikuwa vitu vyenye vilibadilika.
For there were certain protocols that changed.
Ndio matokeo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
That is the result of worshiping God.
Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Clap for Jesus.
Haleluya. Na ndio kwa maana nawaambiaka watu jamani, usihukumu mtu kwa ajili ya past yake.
And that is why I tell people, don't condemn people because of their past.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Angalia leo yake na future yake kwenye kunaenda, Mungu anajua.
But look at their today and future. God knows.
Haleluya. Kwa sababu yule mwanamke, wale watu wa Samaria wangeangalia future yake, wangeangalia past yake, hawangimpokea.
Amen. Because the woman, the Samaritan, had they looked at her future, had they looked at her past, they would have received her.
Haleluya.
Amen.
Hata Paul wangeangalia past ya Paul, hawangimpokea Paul.
If they looked at Paul's past, they wouldn't have received him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangeanza kumjaji wewe ulikuwa muuaji.
They would have judged him as a murderer.
Lakini waliangalia kile ambapo Paul alikuwa anasema, na yeye anajishuhudia kuwa nimekutana na Kristo.
But they looked at what Paul was saying, and he testified that truly I've met with Jesus.
Ndivyo waabudu halisi wakinapata matokeo.
That is how true worshipers, amen,
Haleluya. Wanaanza kujishuhudia peke yao, maana Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho yetu.
they begin to testify. For the Spirit himself testifies along with our spirit that we are children of God.
Kama sisi ni wana wa Mungu, basi tuko warisi wa mbinguni.
Then therefore we are inheritors of heaven.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya.
Amen.
Usihukumu mtu kwa sababu ya vitu ulivyoona anapitia.
Don't condemn others for what they went through,
Lakini angalia, muombee.
but pray for them,
Mungu atakwenda kumsaidia.
and God will help them.
Hiyo ni matokeo ya wanaoabudu halisi.
That is the deeds of those who worship God.
Maisha yao yanabadilika na wanadumu kwa ushirika, kwa kushuhuda, kutangaza neno la Mungu.
Their life is transformed, and they live in fellowship, proclaiming the gospel.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikia kawimbo mwaka naimba hivi: usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
I heard a song that says, don't rejoice over my pain.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Amen.
Safari ya maisha kuna kuanguka na kusimama.
The journey of life, there is falling and standing.
Usije ukajipiga kifua aseme mimi nasimama sana.
Don't boast saying, I'm standing so firm.
Haleluya.
Amen.
Inaomba uangalie matokeo ya tabia kubadilika.
You must look at the results of your traits and change.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Matokeo ya pili
And secondly,
ni uhusiano sasa wa waumini wa karibu na Mungu.
it is a close relationship with God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni uhusiano wa karibu wa waumini na Mungu.
Build a close relationship with God.
Rumi 12:2 nasema mubadilishwe nia zenu.
Romans 12:2 says, to be renewed of your mind.
Mubadilishwe nia zenu.
Renewed of your mind.
Huwezi kubadilisha nia zako kwa uwe pekee mpaka uwe na uhusiano wa karibu na Mungu.
You can't renew your mind on your own. You must have a close relationship with God.
Ndiyo nia yako itaenda kubadilika.
That's when your mind will be renewed.
Ndio kwa maana Wathesalonike inasema,
That is why Thessalonians say,
samahani, wa Roma 3:34 inasema
forgive me, Romans 3:24.
tumehesabiwa haki ni kwa neema.
We are justified by grace.
Amena.
Amen.
Hii ni mabadiliko yetu, tumefanywa upya na Mungu peke yake.
We are made new by God himself.
Tumefanywa upya na Mungu peke yake.
We are made new by God himself.
Kwa hiyo tumkaribie Mungu, tusamanishe hii neema ya Mungu
Therefore, value the grace. Draw yourself near God, that he made us new.
ambao alitufanya kuwa wapya. Kwa hiyo tujikaribie kwa Mungu, kusoma neno lake sana na kuomba sana na kujumuika sana, na hapo mabadiliko inakuya.
Draw near God. Read his word and pray a lot and engage. Their change will come.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ya tatu, mabadiliko ya tatu
And secondly, thirdly,
ni moyo wa amani
it's a heart of peace and joy.
na furaha ndani. Haleluya. Kwa maana Yesu amesema kwamba amani ni wapayo, amani yangu.
That is why Jesus says, the peace I give you, my peace.
Haleluya.
Amen.
Amani ni wapayo, amani yangu.
The peace I give, my peace.
Hii yote ni matokeo ya wale wanaoabudu halisi.
All this is results of those who worship truthfully.
Ndio wanakuwa na amani ya Kristo.
They receive the peace of Jesus, the joy of the Lord.
Ndio wanakuwa na furaha ya Kristo. Hata kama wanapita katika moto, lakini ile amani ya Kristo, furaha ya Kristo inakwenda kuwafunika.
Though they go through the fire, but the peace of the Lord, the joy of the Lord covers them.
Utamuona kama iko mwenye afya, lakini anakuwa anapitia miba, iko na miba, iko na mwiba inamsumbua, lakini ile amani ya Yesu na furaha ya Yesu inakuwa na mububia ndani yake.
You'll see them healthy, but they are going through thorns. They have a thorn that is troubling them. But the peace of Jesus and the joy of Jesus that is full inside of them.
Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanaona utukufu wa Mungu kupitia yeye.
Praise the Lord. People will receive the glory of God through them.
Kwa hiyo hii ni matokeo ambao wale waabudu halisi wanakuwa nayo,
Therefore, this is the result of the true worshipers, and not with complaints.
sio kulalamika. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wanatumaini kwa Yesu wa watu.
For they put their hope in Jesus.
Ndiyo wewe jipigie makofi kwa jina la Yesu.
It is you, clap for Jesus.
Jipigie makofi kwa jina la Yesu Kristo.
Clap for Jesus, beloved.
Haleluya, jipigie makofi.
Amen. Clap for Jesus.
Wewe mwabudu halisi, jipigie makofi kwa jina la Yesu.
A true believer, clap for Jesus.
Maana amani ya Kristo inatawala ndani yako.
For the peace of the Lord is full in your heart.
Furaha ya Kristo ndio nguvu zako.
The joy of the Lord is your strength.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha ya Kristo ndio nguvu zako.
Amen. The joy of the Lord is your strength.
Haleluya. Hata kama unasema wanakuroga, hautarogeka.
Though you say they bewitch you, you won't be bewitched.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Unaona mtu yuko anakimbia mchawi jamani.
Amen. You see people running from witchcraft.
Kwa hii miaka yetu tushakarogwa mara ngapi?
How many times have we been bewitched?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miaka yako usharogwa mara ngapi?
Amen. How many times have you been bewitched?
Biblia inasema kwamba mtarogwa lakini hamtarogeka.
The Bible says you'll be bewitched, but it won't happen.
Kwa sababu amani ya Kristo iko ndani yenu.
For the peace of the Lord is inside of you.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwenye majira yoyote unaonekana kama sitaamuka kesho, bana kuona naamuka.
In every season, it seemed as if you won't wake up, but you wake up.
Kesho sitaenda kazini, kesho tena wiki inaisha naenda kazini.
Tomorrow I won't go to work, but you end up going to work.
Ile yote ni matokeo ya wanaomwabudu Mungu katika haki na kweli.
All that is the result of those who worship truthfully.
Amen. Mungu wetu ni mzuri sana.
Our God is so good.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise be the Lord.
Haleluya. Na ya mwisho kabisa ni kujawa na Roho Mtakatifu.
And lastly, is to be filled with the power of the Holy Ghost.
Ni kujawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu kwa ujasiri.
To have the ability to serve God with boldness.
Matendo ya Mitume 1:8.
In Acts 4:8-1-8 says, you shall receive power and you shall be my witnesses.
Nanyi mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya.
Amen.
Wanaomwabudu Mungu wanakuwa washahidi wa Mungu.
Those who worship God are witnesses of God.
Wanatumika kazi ya Mungu kwa upendo na kwa uaminifu, bila kuchoka wala kusinzia, kwa sababu wanamtumikia Mungu.
They serve and work the work of God with love, without growing weary, tired. For they serve God.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand on your feet, let us pray.
Simama kwa miguu yako tuombe, mtu wa Mungu.
Stand on your feet, let us pray to God.
Simama kwa miguu yako tuombe.
Stand on your feet, let us pray.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen, Church of God.
Haleluya waabudu halisi ambao wanamwabudu Mungu katika haki na kweli.
Amen, true worshipers who worship God in truth and spirit.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndugu mpendwa, kama vile Paulo anatoka kutuambia Kupitia Roho Mtakatifu, toweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu.
Beloved, as Paul told us, Through the Holy Ghost, offer your bodies as living sacrifice, pleasing to God.
Hiyo ndiyo ibada yenye maana.
This is your true worship.
Ibada yako ianzie ndani yako, ndio itatoka nje.
May your worship begin within. That's when it'll manifest outside.
Haleluya.
Amen.
Hapa kuna swali.
Here is a question.
Je, moyo wako
Your heart,
unakuwa na ibada ya kweli?
does it carry true worship?
Na kama hujakuwa na ibada ya kweli,
And if you don't have true worship,
chukua hatua hizi
take this time.
na Mungu atakwenda kukubariki.
Take these steps and God will bless you.
Usifiwe
Yesu